Na kampuni ya The Standard Media Group imesherekea kuadhimisha miaka 35 ya uwepo wa kituo chake cha televisheni cha KTN. Sherehe hiyo iliyofanyika katika makao makuu ya The Standard Group, wakurugenzi wakuu wa KTN pamoja na wafanyakazi wake wakijumuika pamoja kuadhimisha hatua hiyo muhimu ya kituo cha KTN. Uongozi wa KTN umedokeza kwamba KTN inalenga kupasua mawimbi ya anga kwa vipindi na habari zinazowahusu wananchi. Kwa furaha tele, nyimbo na michezo, wana Standard Group waliadhimisha miaka 35 ya kukuza na kuarifu jamii kupitia KTN.
Welcome DJ, please. On account of okay, kidogo DJ.
KTN has been part and parcel of the story of this country over the last 35 years, and they have done a very wonderful job. And the genius of KTN lives on 35 years after it was begun. That speaks to something very important in the success of organizations like ours, which basically is teamwork, team spirit.
Okay, for me, that was just a normal run. I mean, I run every day, of course, with a camera. But the most important thing for me is I'm motivated by the subject that I want to capture. If you tell me to run right now, I will not pull out such a run. But because that was the subject of interest, that was the president. And I had been informed by the reporter we were with that day, that was Suleiman Waridi Maisha and Chris Thairu. They were very much helpful. But the driver decided to accelerate. And I also showed him that I can also accelerate.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.